Hello, hello, hello. Habari ya wakati huu, naona nirekodi video hii fupi kwa ajili ya ni tip moja ambayo nataka nikusaidie wewe kijana au mtu yeyote ambaye amekuwa na tatizo la kuweza kuwa anaahirisha mambo au anashindwa kufanya maamuzi kwa sababu fulani fulani tu. Nataka nikupe dawa moja ambayo itaweza kusaidia wewe kuondokana na tatizo kama hilo. Inawezekana ukawa unapata uvivu wa kufanya maamuzi fulani, labda unataka kufanya kazi fulani ukashindwa tu kufanya ile kazi kwa sababu fulani fulani. So ni kitu gani ambacho kitakusaidia uweze kufanya kazi? By the way, nipo uwanjani kama unavyoona, nina refresh mind kidogo, watu wanacheza mpira hapo. So wakati kidogo napokuwa nimechoka na kazi, pia natembelea katika viwanja mbalimbali kuweza kucheki watu wakicheza mpira na vitu kama hivyo, so na refresh mind kabla ya kazi kuendelea. So kitu cha msingi kabisa ninachotaka kusema kwamba ni kwa nini unakuwa na roho ya kuahirisha mambo au unakuwa unashindwa kufanya jambo fulani kwa sababu fulani fulani. Kitu kikubwa zaidi ni kwamba huoni umuhimu wa kile kitu, na kama kile kitu kina muhimu, basi kuna kitu kingine ambacho kinaweza kinakusumbua. So ili uweze kuondokana na hicho kitu ni kwamba unatakiwa ujiulize hicho kitu ambacho unatakiwa kukifanya au kuchukulia maamuzi. Je, usipochukua maamuzi utapata madhara gani? Kwa sababu hata kutochukua maamuzi pia ni maamuzi. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, nisipochukua maamuzi ya hicho kitu kwamba nitapungukiwa kitu gani au nitapata madhara gani? Kwa mfano mimi nina kozi mbalimbali of course ninazofundisha kupitia online na zina gharama yake. Kuna watu ambao kuna kozi ambazo zinagharamia shilingi 10,000, kuna kozi ya shilingi 55,000, lakini pia kuna kozi ya shilingi 120,000 na kuna kozi ya shilingi 240,000. So kuna baadhi ya watu wanapenda huduma fulani na wanatamani sana kufanya ile huduma, lakini inawezekana kwa sababu ya gharama mtu anaona hizi hela nyingi, kwa nini nimpe huyu mtu hizi pesa? Kwa nini nimpe mtu huyu hizi pesa? Of course, kwa nini unipe mimi? Lazima ujiulize kwa nini unipe mimi? Inawezekana umetafuta mtu mwingine yote hujaona, ukatamani unipe mimi hizo pesa. Unaona vizuri? Ona, that's not the case. The case here is ni kwamba wewe unataka kutatua tatizo fulani, then unapoona gharama fulani unashindwa kufanya maamuzi kwa sababu tu ya gharama zile. Ngoja nikwambie, inabidi ujiulize, je, nikitoa hii 220,000 au nikitoa shilingi 50,000 au nikitoa shilingi 10,000, je, nitapata faida gani au nitapata madhara gani? Na nisipofanya hivyo nitapata madhara gani? Ukishapata jibu, then unaweza ukafanya maamuzi au kutofanya maamuzi. Kumbuka, kufanya maamuzi au kutofanya maamuzi pia ni maamuzi. Asante.